Mwalimu Joseph Musa Mahindoni, ni mwalimu wa neno la Mungu, natoka Dar es Salaam, Tanzania. Tumefika hapa mji wa Goma nchini DRC Congo. Tumefika na tunaendelea na mkutano wetu hapa kanisa la CBCA Katoyi. Tunachukua nafasi hii kuwakaribisha watu wote pamoja na waumini wote wa CBCA Katoyi kuhudhuria mkutano huu wa Yeremia 33 mstari wa 3. Karibuni sana, tutakuwa pamoja na ninyi, tutahudumu na pia Mungu atatuhudumia. Mungu awabariki sana. Karibuni wote, msipange kukosa kwenye semina hii. Utamwona Mungu, utakutana na Mungu kwa namna ya tofauti na utamaliza mwaka wako kwa kishindo. Mungu akubariki. Come all, come together. Amen.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Hello watu wa Kongo, majina yangu naitwa Zakaria Leonard Joseph, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, natokea Tanzania. Nipo na mwalimu ambaye ametangulia kujitambulisha. Tuko hapa kwa ajili ya semina ambayo ilianza tangu Jumapili na leo ni siku ya pili, tuna siku ya tatu tunaendelea na semina. Tunawakaribisha watu wote mahali hapa kanisa la Katoyi na watu wote ambao mtaona hili tangazo kwa ajili ya kuendelea kujifunza katika kitabu ambacho kimetangulia kusema Yeremia 33 na mstari ule wa 3. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kumwinua Mungu zaidi. Natamani usipange kukosa. Mimi nitakuwepo na wewe jitahidi uwepo. Mungu akubariki sana.
Asante, mumeweza kusikiliza, alafu sote tuweze kujiandaa kufika katika hiyo semina kuu ya J33. Mungu awabariki, ni asubuhi na magharibi.
Nipende kuwakaribisha wote ambao mnapenda sana na mnatamani kushiriki semina hii, hata kama hampo Goma hapa CBCA Katoyi, tunaweza kuwafikia popote mlipo duniani, muwe nje ya Afrika au ndani ya Afrika. Mtaweza kufuatilia semina hii kupitia akaunti za kanisa, Facebook page ya CBCA Katoyi na YouTube account CBCA Katoyi. Ingia kwenye YouTube andika CBCA Katoyi na ingia kwenye Facebook andika CBCA Katoyi. Utaweza kutuona mubashara, yaani live semina itakuwa inaonekana dunia nzima, mtaweza kufuatilia na kujifunza kinachoendelea hapa Katoyi.
Karibu kwa wote.